tz.com na utaona kipindi cha Nyota Zenu kikiwa kamili.
Tunarudia somo la wiki ya jana la kujua habari kupitia saa, kujua habari kupitia mwezi, kupitia wiki, kupitia mwaka. Hii hapa ni saa 1, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na hichi kijimto chake. Nakuja hapa, hii ni saa. Sasa tunasema kwanza eleweni maana ya nambari mpaka 12, halafu mtafasiri wenyewe mambo sahihi. Moja maana yake maisha, mbili maana yake pesa, mbili pesa, tatu maana yake ndugu, nne maana yake mzee au nyumba, tano maana yake mtoto au barua au kibarua, sita maana yake ugonjwa au kupotea, saba maana yake ndoa au kuungana, nane maana yake kifo au vurugu au kupigana, tisa maana yake safari au msafiri, 10 maana yake uchaguzi au ubaguzi, 11 maana yake rafiki au mafanikio, 12 maana yake askari au shida. Hii ndio maana kila moja, maisha; mbili, popote hata leo ni saa umekaa juu kama sasa mbili na pesa zinakuja, tatu ndugu tafuta naye, nne mzee au nyumba, tano barua au mtoto au masomo, sita ugonjwa, saba ndoa, nane vurugu au kifo, au tisa msafiri au kusafiri au kubadilisha jambo au kuhama, 10 ni uchaguzi. Ndio maana bwana mwaka huu uchaguzi bora zina wanafanya uchaguzi 10, 2010. 11 kufanikiwa. Ukiona masaa simama na saa 11 maana unafanikiwa. Ukiona 12 unajua kuna matatizo na kukwama katika mambo. Sasa basi, kila mtu anaingia katika saa hii, hata mwaka huu ni 2010. Mtu anataka kuoa kwa mfano, mwaka huu uko wapi? Tazama mwaka 2010 uko wapi? 2010 ndio nambari ya mwisho. Ukianza 1 mpaka 9 nambari zinakwisha, alafu unaongeza tena 0 mpaka 10, 11, 12, 13, 14 na kadhalika. Sasa 2010, 10 nayo ndio inakuwa namba moja. Yeye 10 lakini namba moja. Kwa hivyo 2010 inaanza hapa, inaanza mwanzo 2010, alafu huku baada ya 10 kuna 9 iko katika 2, 3 iko katika 8, 4 iko katika 5, 5 iko katika 6, 6 iko katika 7, 7 iko katika 8, 8 iko katika 9, 9 iko katika 10, 10 iko katika 11, 11 iko katika 11 iko katika 12, 12 iko katika 1. Nimekufahamisheni, utaona namba zinaenda vile vile 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 12. Hizi ndio nambari za kawaida. Lakini sasa kama wewe namba yako 5, basi unasema uko wapi hapa katika mwaka huu? Hii ndio ya kawaida. Hii 10 ndio inaanza mwanzo. Sasa 10 imekaa sasa, mimi ni 10 lakini mwanzo mwanzo. Mwanzo mwanzo. Kwa hivyo 10 hapa ina maana uchaguzi na inakutana na maisha. Unaona? Kwa mfano wewe jina lako ni Hamid au Hassan. Hassan ni H, H nambari 8. Namba 8 iko hapa. Mtu mkale kwa kawaida. Mtu mkale, mtu hivi na hivi na hivi, lakini mwaka huu yuko wapi? Namba 8. Namba 8 yuko katika namba 7. Yeye sasa anafasiri kwamba 7 anataka kuungana, anataka uhusiano, anataka kuoa, au mwanamke au vipi, mambo kama haya. Na uchukua kwa mfano nani Salum au nani, taja jina lako, uliza utakwambia kwa nani, kama hata jina lake utakwambia kwa utafika na nini? Sema Rehema, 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 ana nambari ngapi? 18. A B mpaka 18. 18.
Kuna nane ya namba mbili hapo, kuna kujumlisha moja na nane ngapi? Tisa, sio? Alafu moja nane ngapi? Tisa. Tisa. Wewe ni tisa. Msafiri ukaenda moja, utakwenda huku na huku, na mwaka huu una nini? Una shida gani mwaka huu? Uko wapi? Hapa tisa ndio nambari yako ya kawaida, kusafiri, kupokea wageni, lakini mwaka huu uko wapi? Mwaka huu uko katika tisa, uko katika nane. Utafiri, wasiwasi kidogo, wasiwasi wa pesa, pesa huna, ya kuomba, unaona, siku zote namba tisa, msafiri kuna huku na huku, lakini mwaka huu uko hapa katika tisa. Tisa inakaa na nane, na nane ni vurugu, matatizo. Kwa hivyo hayo ndio mambo yatakayokufikia toka mwezi wa nane mwaka jana mpaka leo ni wasiwasi, wasiwasi. Nani tena anataka kujua yuko wapi mwaka huu?
Shemu.
Jina lako nani?
Shemu.
Teni Sheni Uanza S
Shemu. Shemu. Eh.
19, S 19 19, 1 na 9 10, sio 1 na 9 10, nne 10 10 10. Mwaka huu uko hapa namba nane, maisha mazuri, mambo yako yatakunyokea, utapata, utachaguliwa, utaitwa, na utapata bwana ya pili. Hii mwaka huu pia uko hapa 10 10 katika nambari iko mwisho, lakini mwaka huu umepanda mpaka mkuja hapo uchache, lakini huweza ukawa hujui mwenyewe mwenyewe. Haya, nani mwingine anataka kujua habari zake? Nani? Abdullah. Abdullah moja hapa moja. Wewe siku zote mtu haraka haraka mambo yako yalikuwa mazuri, lakini wakwama, lakini mwaka huu wapi? Mwaka huu uko chini kabisa. Unaona shida nyingi zimekufikia tayari mpaka mwezi wa Desemba, na sasa hivi umepata rafiki au utapata rafiki atakayekusaidia. Basi kwa hivyo mwezi wa pili mwaka huu mambo yako yatakuwa mazuri, lakini toka jana mambo ya kama na mwezi wa pili sianza kuona shida kwa hiyo kwanza hivi afadhali. Nani mwingine?
Mimi naitwa Ismail.
Wewe?
Ye.
Je, ni 10. Je, kiasi 10. Wewe unapenda heshima, unapenda kuheshimiwa, anapenda kuheshimiwa wewe. Lakini haheshimiwi, lakini mwaka huu utakuwa mzuri. Wewe ndio J namba 10, ndio utakayeanza kufanya mambo na mambo yako yatakufanyikia. Sasa tunakwenda kuwafahamisha watu mambo ya nambari inayokwenda na namna watu wafanye vipi kuendeleza maisha yao vizuri kwa kufuata nambari. Ukisoma Qur'ani inakwambia nambari ndio kiboko. Qur'ani inasema walitaalamu adada sinina wal hisab, jifundisheni.